Nilipokuwa natoa ahadi ya zawadi, nilijua hela nilionayo itanitosha. Nikaja kugundua kumbe maandalizi haya yanahitaji hela nyingi kuliko hela niliyokuwa nayo. Nikamwambia hela yangu itaendelea kufanya maandalizi, wewe naomba unichangie pesa. Sasa nikamstukiza, nilipomwambia akasema nitapambana. Lakini amepambana na leo tuko naye hapa na nitampa nafasi ya kusema. Yeye ndio bosi DG wa National Insurance Corporation na amekuja na milioni 30 kwa ajili ya kukabidhi zawadi kwa watu wetu. Mwanzoni alikuwa ananiambia, mheshimiwa, tutawaandikia cheki, tutawaingizia hela Jumatatu, Jumanne. Nikamwambia sikiliza, hiyo tabia hapa Arusha hatuna. Sisi tunataka tuone hela. Au sio? Haya mambo ya cheki, sisi hiyo habari hatuna. Tunataka nini? Akaambia na tuna weekend nafanyaje? Akasema fanya ufanyavyo, mimi nataka. Na huyu ni sehemu ya serikali. Maana yake kutuunga kwake mkono na mimi mkuu wenu wa mkoa kulisimamia hili zoezi, maana yake tunazo baraka za Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunasapoti vijana wa mkoa wetu.
Lakini kwa machache sana na mimi nizungumze kuhusiana na tukio hili leo ambalo limekuja hapa Arusha kwa idea ya mkuu wetu wa mkoa hapa Arusha. Ni jambo zuri na amegusia suala la uchumi wa mtu mmoja mmoja, kwamba anataka aione Arusha inayofanya kazi na kuzalisha kwa maana ya pato la mtu mmoja mmoja, kaya, lakini pamoja ya kimkoa na kwa nchi kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kama shirika la bima la taifa, shirika kongwe, shirika kubwa kabisa ambalo linatoa huduma za bima mbalimbali, ni wadau wakubwa wa shughuli hizi za kuchochea uchumi. Kwa hiyo tumewiwa kuona kwamba kitendo hichi kinazalisha ajira binafsi kama alivyosema, anataka kuyapeleka haya mashindano yawe mpaka watu wanatoka wanakwenda kushindana nje. Ni jambo jema, na Arusha ni nchi, I mean, Arusha ni mji ambao ni tajiri na una vichocheo vingi vya uchumi. Kuna utalii hapa, lakini kuna mambo mengi ya kufanya kama vijana ambao ndio nguvu kazi kubwa tunayoiona hapa. Kwa hiyo tumeona na sisi tudhamini tukio hili, lakini pia vile vile karibuni bima. Sisi ndio bima, tunakata bima za vyombo vya moto, hizo pikipiki, hata hizo drones mnazoziona zinaruka, tumeona helicopters pale. Ofisi yetu iko mjini pale karibu na tawi la CRDB. Karibuni sana kwa huduma za muda wote. Program nzuri ni kusifu Mheshimiwa RC. Tutakuja na hiyo bima ya vikundi na tunaifanya. Kwa hiyo ofisi yangu ya Arusha iko wazi muda wote kwa huduma. Asante sana kwa kunikaribisha na kunipa fursa hii ya kuwa mmoja wa wadhamini hapa, lakini pia vile vile tuendelee kushirikiana katika mengine mengi ambayo yatachochea uchumi wa nchi yetu. Asante sana.
Heshima yako mkuu, nakukubali mkuu, nakukubali. Heshima yako. Hongera sana. Umefanya kitu kikubwa sana. Hongera sana mkuu wangu. Hongera sana. Hongera sana. Hongera sana. Mungu akupe nguvu.